Sasa Kidege, nisikilize, nataka nikuagize.
Hebu samahani kwanza sister, mara moja kabla hujaniagiza. Mimi leo nilikuwa nina mawazo. Unajua jana hapo jana niliamka ukawa unafuafua, nikaona nitamwambia baadaye, nikasahau. Ila sasa hapa leo nimeona tu ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa nina mawazo ni ya hela. Haya mawazo kama tutayafuata kwa misingi na utaratibu, tunapiga hela tunahama. Si unaona kila siku mimi nakaa kwako hapo nafikiri eti mimi napenda. Hapana, sasa hii mchongo ni wa hela, tunahama hapa tunaenda nyumba yetu sisi ya kwetu. Nisiongee sana, mchongo wenyewe uko hivi. Unaona haya maji ya DAWASA? Haya ya DAWASA haya ambao watu wanakinga mabombani. Sasa mimi wazo ilikuwa ni hivi. Sisi tukatengeneze tanki letu kubwa kwa fundi anatuchongea la kwetu. Alafu tunanyonya haya maji ya DAWASA yote. Yaani kwenye vyanzo yanakotokea mabombani tunanyonya yote tunaweka kwenye hilo tanki. Alafu hilo tanki sisi tunalificha. Unaona? Tukishalificha si watu watakuwa na shida ya maji. Alafu sisi lile tanki tunalificha kwa sababu serikali wataanza kutafuta maji yameenda wapi. Kwa watu hatuwezi tukajionesha haraka haraka, sitakuwa kesi. Kwa hiyo tunasubiri ile kesi zimezime. Alafu watu wakishakuwa na shida ya maji sana tunajitokeza. Tunampata hata mtu yoyote, tunafika tunamwambia kwamba kuna maji sehemu fulani hapo lakini yanauzwa. Sasa mtu yule ataenda kuambia wengine kwamba kuna sehemu maji yanauzwa. Kwa hiyo sisi lile tanki kisirisiri hatulitoi hadharani. Unakuwa tu labda kama ni mimi au wewe unaingia ndani, kama ni ndoo moja tunauza buku, si maji ya shida. Haya tunaukinga unamletea nje. Wakija watu 100 kwa bukubuku ni shilingi ngapi? 100,000. Wakija watu 1000 milioni 1. Lazima waje watu wengi kwa sababu maji si hakuna, tumeshanyonya yote sisi. Wewe unaonaje hiyo?
Kwa hiyo hilo tanki utalitengenezea wapi na ukubwa upi na utaliweka wapi hapa nyumbani? Yaani utachukua tanki ulichonge kwa ukubwa upi unaoongelea?
Tanki litakuwa afu kweli haliwezekani kulificha. Lazima tu ataliona yeye. Okay, na mchongo mwingine na wenyewe ni wa hela. Huo unaona ushafeli, haina shida. Sasa sikiliza, huu lazima utiki. Huu mchongo ni wa hela vile vile. Alafu mimi siri zangu nikikupa usiwaambie mtu kwa sababu ni michongo. Ukidharau michongo yangu ukimwambia mtu mwingine, anakaa kimya anaufanya yeye anapiga hela. Kwa hiyo inshoga inatakiwa uwe na kifua, uwe una haka. Sijui umenisoma okay. Unaona ile bahari? Sisi hilo tanki basi tufanye tutengeneze hata sehemu yoyote ile ya kuweka maji. Tuchukue maji yote yale ya bahari tuyahifadhi sisi hata kwenye hilo tanki, sawa? Tukishahifadhi hilo, si maji yale yana chumvi, tunanunua hata sukari ya shilingi ngapi? Tunaweka mule kwenye tanki, maji sana kwa na sukari. Sasa watu si wameshazoea kunywa maji ya chumvi. Wengine wanaenda baharini wanaoga kwenye maji ya chumvi. Sasa tunabadilisha ile bahari, tukishachapa sukari, maji nusu tunarudisha baharini anakuwa na sukari, lakini sisi tunaweka uzio. Tunaweka pale kwenda kuoga kwenye maji ya sukari ili iwe mtamu. Labda tunaweka kiingilio labda 3,000. Wakija watu 100 300,000, wakija watu 1,000 milioni 3. Hatujapiga. Alafu haya maji mengine tutakayoweka kwenye tanki ya sukari, unatafuta unajitokeza hata mama nani jirani pale, sijui mama Suma. Siku akiwa ana njaa anapiga miayo, unamwagia yale maji makusudi. Lakini ajue ni bahati mbaya unamwagia wa. Sasa akiingia mdomoni yale maji sana sukari ni matamu. Kwa analalamika kidogo afu anajikuta anakuuliza, haya maji mbona ni matamu hivi, umenunua wapi? Ndio unamwambia sasa hayo maji kuna sehemu yanauzwa. Usiseme kama ni mchongo wetu sisi. Sasa Yesu ndo anatoka pale anatufuata sisi, kwa tunauza kisiri.
Kidege!
Okay. Umeuonaje huo mchongo?
Yaani wewe nikikuendekeza wewe utaongea sasa hivi mpaka kesho kutwa.
Nakupa issue.
Nisikilize.
Sawa, fresh.
Na kuagiza, shika. Shingapi?
Okay, hapo hapo kabla hujaniagiza. Hii ni shilingi ngapi?
90,000.
Okay, sasa kuna mchongo hapo. Kwa mfano hii hapa hela kabla hujaniagiza niagize kwanza.
50,000. Unakumbuka Mangi anatudai.
Sawa.
50,000 ya Mangi.
50,000 ya Mangi.
40,000 hapa. Mafuta lita 5, mchele kilo 5, unga kilo 5 na sukari kilo 5.
50,000 ya Mangi, mchele kilo 5, unga kilo 5, sukari kilo 5 na dumu la lita 5 la mafuta. Basi haina shida. Nikirudi sasa kuna mchongo nakuja kukupa. Kuna mwingine nilikuwa nimewaza, umesikia?
Kidege, nimekwambia hivi kaa. Mjuaji huyu.
Umesema unaitwa nani?
Zari.
Wewe ni mgeni maeneo haya, si ndio?
Eh.
Wameshakwambia tajiri wa haya maeneo ni nani?
Hapana, mimi sijui.
Ni mimi. Mimi na dada yangu, yani sisi ndo matajiri. Watu wanakuja kuomba msaada, sawa? Vitu vingine naweza nikajifanya siri, lakini kwa sababu nakudokezea, sawa? Kuna vitu baadhi sisi waga tunasaidizaga baadhi ya makampuni na waga tunakaa kimya. Kwa sababu sisi yani sisi ndo matajiri, watu wanaomba misaada, sisi tunatoa, alafu sisi tuna roho safi. Nisiongee sana kwanza, unajua nikiongea sana bila maneno natoka hisi nakutania. Hebu shika hiyo bwana.
Umepoa tajiri, umepoa.
Alafu umechangamka sana, nishakuona. Unatumia pombe, unatumia kilevi chochote?
Hamna, nakuna tu sasa.
Ndio ulivyozaliwa?
Ndio.
Basi kizazi chenu kimechangamka. Okay, anyway, sasa sikiliza. Utakuwa nikikupa hela unanifuta jasho, shika.
Mama wewe.
Sasa bwana, mimi maana kukuita hapo kwanza nimekuita kwenye maua ili tukae tunaongea vizuri. Unaweza kaniona mimi ni kijana mdogo lakini mimi hela ipo, sawa? Hela nini?
Ipo.
Hela?
Ipo.
Nifute jasho. Safi.
Usijali tajiri.
Usinipige jasho, nifute jasho. Wewe unanipiga.
Basi.
Aha.
Umepoa tajiri. Mwa.
Okay, nimekupa shilingi ngapi?
10,000 tajiri.
Okay.
Ah, umepoa, umepoa, umepoa.
Unaweza kanisaidia namba yako ya simu?
Hiyo limeisha hilo. Ai, tajiri. Mwa.
Unaweza kanisaidia namba yako ya simu?
Leta simu, leta simu kuandikie.
Wewe mbona umechanga? Unakaa wapi? Wewe umehamia hapo, ulikuwa unakaa wapi mwanzo? Tabata au wapi?
Nilikuwa nataka Tabata, Tabata.
Tabata?
Tabata.
Ndio maana. Sema anyway, nige namba yako ya simu. Usishangae natumia simu ndogo ndo matajiri. Yaani tajiri eti habari za kutumia simu kubwa.
Kweli.
Tajiri wapi na wapi akatumia simu kubwa? Umeona wapi?
Na matajiri nyinyi mpenda kujichosha kabisa.
Hatujichoshi. Sasa sikiza, andika namba yako ya simu. Andika namba yako ya simu nikuongezee hela au hutaki?
Ah, wewe naandika. Namalizia daktari.
Okay. Umesema unaitwa nani?
Zari, Zari.
Zari na kusevu hapo. Zari ametoka Tabata.
Ili kutaka kutuma utume.
Ili nikukumbuke, Zari ametoka Tabata amehamia Goba. Maneno hajatosha. Acha tu nihamie Zari aliyetoka Tabata.
Hivyo.
Zari aliyetoka Tabata. Nilitaka niandikie amehamia Goba.
Ah, andika hivyo.
Niliyekutana naye barabarani nikamuonesha kama mimi ni tajiri. Sema maneno yamefika mwisho.
Andika hivyo hivyo upate kunikumbuka ili kutuma unitume na kutolea.
Ah, sawa. Okay, basi ana noma hapa, tutawasiliana hapo, umetisha. Sasa we
Jamani, Au una baya na ukifa uozi tajiri.
sina baya. Ila sasa tufanye kitu kimoja. Wewe nishakuona utaondoka na hicho kitambaa nipe. Nipe hicho kitambaa changu. Umechangamka sana.
Tajiri.
Nakupigia.
Usisahau kutuma na kutolea.
Ukikutana na wanawake wengine wowote, waambie umekutana na Kidege, tajiri wa mtaa mzima, wanifuate sawa?
Una baya tajiri.
Haya, poa. Waambie anakaa kwenye nyumba ya Mwarabu.
Ni maisha tajiri, tuma na kutolea.
Nishatoa 30,000 sasa tayari. Mangi natakiwa nimpe 50,000. Sasa hapa utajiri ni kazi jamani. Hivi na matajiri wanatoa hela kama mimi au mimi? Ya Mungu, sisi nikiwa tajiri nitafanya sasa hapa Mangi na simpe 50,000. Mangi sasa akasema nikupe 30,000, vitu vya 40,000, hiyo 20,000 nitamlipaga mimi mwenyewe. Mimi si mtu wa michongo. Waambie na wenzako. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel. Ah! Unajua ndo maana nilivyotokea nimetokea vile na tumekutana hivi. Mwanga ukanipiga usoni. Umesema umenipata mwanga ukanipiga usoni, kumbe ni Angel, yani malaika. Ndio maana nikasema mbona unawaka? Sasa sio na mimi nilivyokuona nikasema haiwezekani malaika kama huyu hapa hivi anatembea. Umekunywa maji? Haiwezekani sasa malaika unatembeaje hujanywa maji, wewe unaitwa Angel. Mimi masuala ya kuongea sana ndo. Hebu shika hiyo. Hiyo ya maji. Yaani ile nimekulipizia. Kwa sababu gani ukunywa maji? Mimi sipendi kuongea sana. Ushaki kupita ukasikia Kidege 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 eti Kidege. Tajiri Kidege najisahau hadi kama ni tajiri. Unajua matajiri sisi tunaga mambo mengi ndio tulivyo. Mimi hebu ngoja samani mara moja. Huyu nani anatuma? Kidege nisaidie milioni 5. Mimi nishakataga. Nimeshaambiaga mimi anzeni kuniomba kuanzia milioni 10. Haya hapa sister, mimi dada yangu mwenyewe apendagi. Tumeshaambiaga anza kutuomba kuanzia milioni 10. Mtu anaanza anakuomba milioni 5 simpi. Nishailisha. Niombe hela nyingi. Huyu naye nani huyu? Hebu achana naye sijui Kidege. Ah, eti samani tajiri Kidege ile milioni 30 iko tayari. Ngoja nimwambie tu tumia. Mimi sina dogo wala nini. Hiyo tumia. Usishangae natumia simu ndogo kwa sababu nikitumia simu kubwa watu wataanza kuniona huyu kweli ana hela. Sasa mimi sitaki watu wanione nina hela, lakini mimi nina hela. Mimi na dada yangu sisi tuna hela, sikwambie mtu. Okay, umesema unakaa maeneo haya au ni mgeni au waga tu hautokagi ndani?
Nakaaga hapa hapa, yaani kutoka ndani. Labda kama nimeagizwa dukani.
Ah, aisee, leo nitapata namba leo yani sister, yani akiwa kila siku ananiagiza eti. Aisee, leo okay, anyway, mimi sipendagi kuongea sana. Umesema unakaaga ndani sana? Kesho utoke tena nje. Sawa? Yaani hizo nakumotivate. Ukitoka nje unazipata hizi kila siku. Hiyo shilingi ngapi mpaka hapo?
20.
Umefanya kazi yoyote? Sasa unajua shida yake nini? Wewe nipe tu hapa namba basi. Ili wewe unajipatia miamala, shida yoyote ile. Sister, samahani mara moja. Simama hapa mara moja. Samahani. Hapo hapo simama mara moja tu. Simama hapo hapo. Andika chap chap Angel. Sasa alafu wewe Angel, nafikiri tutasomana. Shika. Sawa? Shika 10,000 nyingine hiyo. Wewe nenda. Sawa? Bye. Ah, poa, ngoja niseme. Sister njoo mara moja, samahani njoo. Haujui anakuita nani?
Sijui.
Wewe ni nani?
Ai, si watu mnajikosesha bahati. Yaani kwanza light ungelijua unaongea na nani? Mpaka muda huu tunavyoongea mimi na wewe, ilitakiwa ushaanza kujichekesha kama mwehu.
Kwa nini?
Unajua unaongea wewe ulivyokuta ule pale umeona nimempa nini? Pale wakati nimekusimamisha umeona nimempa nini?
Niona si umempa hela.
Nimempa zaidi ya zile tangu tumesimama hapa, nimesimama naye masaa haya. Na kila dakika nilikuwa nampa 10,000. Haya, lisali moja lina dakika ngapi?
60.
Kwa kila haya dakika moja, kwa hiyo kwenye masaa 60, kwenye dakika lisali moja kuna dakika 60. Shilingi ngapi?
60,000.
Hajafanyia kazi yoyote.
Kwa hiyo sielewa wewe unagawa hela.
Sio elfu we. Na mimi yani ndo nilivyo. Sema sipendagi kujionyesha watu kama ni tajiri. Sijui huu nani tena?
Una dakika?
Samani mara moja huyu anasema. Huyu anasema eti huyu anasema ile milioni 40 iko tayari nikutumie? Hapana, hebu ngoja nimwambie tumia tu. Hii inatakiwa tumia kwa sababu hapo utanitumia mihela ya kutolea itakuwa shilingi ngapi? Hela ndogo sichukui. Hiyo tumia, mimi nakuachia tu. Okay, samani mara moja. Okay, unaitwa nani?
Happy.
Happy. Ah, wow, nice name. Happy. Na maana wewe yani hapo itakiwa uwe na happy muda wote. Unaitwa Happy afu endana na jina lako. Sasa acha nikusababishe uwe happy kama jina lako. Siongei sana eh. Shika. Hapo unaishi mtaa au wewe ni mgeni?
Ah, sikai mtaa huu, nimekuja tu kumsalimia rafiki yangu.
Muda huu ana save namba ya Angel. Yani leo ni kujipigia namba. Umesema unakuja kusalimia rafiki yako?
Eh.
Hiyo utampa rafiki yako.
I wonder.
Yaani ukienda kule mwambie tu nimempa tu, sawa? Sawa.
Ah, sawa.
Okay, basi mimi nisipende kukuchelewesha sana. Acha nijitambulishe. Mimi naitwa Kidege. Eti Kidege. Na yani najisahau. Unajua ni ukishakuwa sio tajiri unakuwa unajitakia. Okay. Mimi naitwa Tajiri Kidege. Watu wote wananijua mtaa, mimi ndo natoa misaada, sawa? Kuna nyumba fulani hivi iko mbele, ukienda pale, nyumba kali ile ni ya kwetu. Sema sisi kwa sababu ni matajiri hatujionyeshi kama tunakaa pale, tumepangisha. Kuna jamaa fulani hivi tumemweka pale ili watu wasijue ni kwetu. Sisi tunakaa pa kawaida ili watu wasituteke, si unajua? Ila sisi ni matajiri. Kwa hiyo nimetembea hivi, umekula? Ondoa shaka, ondoa hofu.
Hapana bado.
Mimi lengo langu utakula, kila kitu kitakaa sawa. Sijui umenielewa? Punguza hofu. Nimekuona unatokea hivi, umepita hapo umenikuta nimesimama na yule. Sawa? Niandikie namba yako hapa hivi afu tutaongea vizuri. Kwa ajili labda ya miamala ukiona tatizo au wewe upatagi na shida.
Ah, shida zipo.
Unapatwa na shida. Hizi umesuka shilingi ngapi hizi? Oh, come on, come on, come on.
25,000.
Why 25,000? Why 25,000? Ah. Hebu andika namba ya simu hapa afu usione kuanzia leo. Niandikie namba ya simu, uwezi kuwa unatumia nywele za 25,000. Andika namba ya simu. Achana na ni simu ndogo. Achana nayo, sijui tu wanatumia. Mimi simu kubwa ninayo ila soga sitembei nayo. Na iPhone 18 nakupa siri. Nyie si unatumia iPhone 17, mimi na iPhone 18. Ila hiyo Wachina tu waliotengenezwa walinipa tu kutumia kisiri siri kwa sababu zikivuja. Kwa hiyo mimi natumia kabla hazijatoka. Ila ipo nyumbani. Basi nani jina?
Happy.
Happy. Hapa niseme ni kusave ili nikusahau nikuandikaje? Happy nywele za 25,000. Happy nywele za 25,000 hana hela. Maneno yamekuwa mengi. Ningeisave na hii hana hela ingependeza zaidi. Sema haina shida. Basi tuta communicate. Shika hii. Ngoja sasa mimi naingia hapo ATM nikatoe kwanza hela kidogo, maana kutembea bila hela kazi sana, si unajua?
Haya, sawa.
Basi ana shida Happy, tutawasiliana.
Haya, asante.
Hapo bye. Leo kazi ipo. Wauni! Ah, leo kazi ipo leo. Yule nimempa 30,000 machepele. Nani Angel Malaika nikampa 30,000. Hapa nywele za 25,000 nime 30,000. Yaani najikosha kama nina hela nishatoa 90,000 yote. Naanzaje sasa? Mangi anatudai. Inabidi alipwe ndo tumnunue vitu vingine sasa. Au nimkimbilie yule anipe hata 10,000 nikamlipe Mangi 10,000 baki 40,000 afu nyingine nitumkopeshe. Hawezi kukubali Mangi sasa. Okay, nimeshapata wazo. Sasa hapa ngoja nikamkope Mangi afu nimwambie sister akitoka home na kupitishia hela yote. Alafu sister nikirudi nyumbani namwambia sister leo usipitie kwa Mangi kuna misiba. Nimbadilishie njia ili mradi sio tusionane na Mangi. Ehe, nimepata wazo hilo linaenda. Acha niende zangu.
God have mercy upon
Eti Mangi amefunga. Ish. Mangi!
Mangi! Mangi amefunga. Sasa michongo yangu yote leo inaenda kufeli. Leo kazi ipo. Kumekucha, kumekucha. Huwezi kupinga namna hiyo. Nachoka mtoto mimi wa Clemens. Sasa mimi hivyo vitu navitoa wapi jamaa? Lakini vitu vingine Mangi naye mwenyewe jau. Mangi, kwa nini usifungue duka kwa nini wakati ni wajibu wako? Aya, sisi vitu tukanunue wapi? Tukakopeshe wapi sasa? Mangi mwenyewe jau. Mtu unashindwa kufungua duka, mimi nishatoa kule hela. Mimi natoa wapi hivyo vitu lakini sasa jamani? Mangi! Mangi! Ai, leo. Wauni! Waui eme waui wa a waui wa leo kizaza sasa hapa. Mangi kashani ninafelisha kila kitu. Nilikuwa nimeplan kabisa. Nije nikupange kwamba nipe vitu, dada akitoka nyumbani na kupitishia hela yako nao mdai na ya hivi vitu. Ili dada nimpitishe njia nyingine wasionane na Mangi. Haya, Mangi kafunga. Sema sasa nimepata wazo. Acha nirudi kwa sister nitajua jinsi ya kumpanga. Mbona vitu vidogo? Kwani nikimwambia nimepoteza hela au nikampanga kitu kingine kizito. Sister venye anavyoniamini anakubali, kesi imeisha, ananipa hela nyingine, naenda kununua sehemu nyingine, si ndio? Sema Mangi jau. Mangi we jau bwana, kama unanisikia we jau bwana. Kwanza natafuta karatasi naandika hapa Mangi jau.
Ila jamani wewe una akili toka primary mpaka leo. Hiyo ramani nakumbuka nilikutumia muda mrefu kweli. Umefikaje?
Nimehangaika wewe Lizi, nimehangaika. Nimechoka hapa kwanza yenyewe nataka nikapumzike, yani nimetembea huko kama chizi.
Nani muda mrefu jamani. Unakumbuka ulivyoniambia unakuja da? Kuanzia kile kipindi tuko Arusha kule muda mrefu. Hivi umeshamaliza tarehe?
Tulihama muda mrefu sana kule, mbona nimekuja kuhangaika na ile jua la daa.
Nipe habari za ulipotoka huko.
Nimechoka. Nimetokea zangu tu nyumbani huko nikasema leo sina kazi ninayofanya nyumbani nije nikusalimie.
Hujakutana na chochote huko kwenye pesa pesa?
Mwenzangu, nimeshuka tu pale nakuja sasa ndo nafuata ramani nije hapa kwako. Bahati sio bahati nini sio nini. Nimekutana na kijana kidogo tu hapa anagawa hela. Mtaani kwenu hapa wewe umjui?
Yupi?
Anajiita mwenyewe tajiri. Si kutani 30,000 hii hapa. Hii hapa. Sijaongea maneno mawili shoga yangu.
Na kujua na ulipochangamka.
Sijui nihamie mtaa huu.
Basi mimi labda kwa sababu nishakuwa mshangazi tena ndio kwa huyo yeye sijakutana na hiyo bahati hata wa kunipa 5,000. Sasa ungembaruza zote.
Shoga yangu.
Mbona umeniangusha?
Kwanza nimechoka nataka niende chooni. Alafu kwa tunakaa ndani au
Karibu shoga yangu. Wewe nenda chooni kwanza. Ndani hamna umeme. Ukishamaliza kaeka zako.
ni huko huko?
Kule mwisho shoga, sijui umetoka wapi.
Aya, nakuja.
Haya shoga yangu, uje ukuje maana kwa mama umekatika na ile joto sio kafia huko.
Aya.
Haya.
Oi. Sister. Duniani kuna watu na viatu. Usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza au tuseme kiza. Duniani kuna mambo mazito. Yaani duniani unaweza ukajiona wewe una maisha magumu, kumbe kuna mtu ana maisha magumu zaidi yako.
Kidege, duniani kuna majaba na mapipa. Nilivyokuagiza viko wapi? Mbona umekuja mikono tupu?
Ungenisikiliza na mimi ndio hiyo ndio nilikuwa naelekea kwenye hiyo point. Ungenisikiliza kwanza sasa. Yaani kwa sababu kikurupuka kama hivyo inakuwa ajabu. Unasikia dada, yani iko unajua sawa ndio wewe ni dada yangu upande wa mama mkubwa sawa. Nilikuja kwako kanipokea vizuri, tunaishi vizuri, unanipenda na kupenda. Kwa hiyo mimi kukudanganya danganya huwaga sipendi. Kwa sababu unanipenda as my sister, you are my sister, my favorite. Iko hivi, unajua wakati umenipa hela nimetembea barabarani. Si unajua mimi na huruma. Kuna sehemu bana nimefika hivi nikakutana na katoto kana miaka miwili. Miaka hii miwili. Kakanisimamisha kakaniambia, kwanza kakaniita jina, mimi nikajiuliza kamenijuaje, kakaniita Kidege. Nikageuka nikamwambia wewe vipi umejuaje jina? Kakaniambia hapana, ni uwezo tu wa Mungu. Ila mimi nina njaa sijala siku tatu. Mtoto mdogo miaka miwili. Nikasema ah, kweli bana watu wana shida. Kwa hiyo kwa sababu mimi huruma kanikuta umenishika, nikajikuta nimemchukua ile 90,000, nikakanunulia jiko, nikakanunulia masufuria, nikakanunulia vingine vyote, nikakambia kapike. Mungu tu atanilipa. Nikimwambia sister kwa huruma atanielewa. Umeona baba? Kwa hiyo sasa pale hapa nikabidi nirudi nije nikupe taarifa tujue tunafanyaje fanyaje kumlipa Mangi na kuchukua hivyo vitu vingine, lakini hiyo hela ya kwanza nimemalizana na kale katoto.
Yaani wewe subiri sasa nikwambie kitu kimoja. Kwamba wewe
Ehe. Mungu jamani, mja wako niangalie mimi jamani kama anaponiona. Sister, duniani kuna watu wana roho nzuri. Dada yangu, ubarikiwe, uwe na moyo huo huo, Mungu akuone. Umeamua kuja naomba tu hilo. Umeamua kuniletea. Ulijuaje?
Hela gani?
Si hela niliyokupa wewe hivi jamani.
Kwani nyinyi mnafahamiana?
Si ndio yule kijana aliyekuambia anagawa hela huko mtaani. Kanigawa 30,000 sasa hivi anakuja kunidai. Mimi nilijua umekuja hapa
Unamjua huyu?
Huyu rafiki yangu, ndio maana nauliza mnafahamiana?
Sister, acha niseme tu ukweli. Hao leo nimevamia na majambazi hao watatu wa kike. Huyu mmoja huyu ndo kiongozi wao. Wawili wamenikaba, huyo kafika sasa wewe anyway, ngoja usongee sana. Mimi sitaki kunisikiliza. Sister, hawa si majambazi. Naenda ndani namtesa siku mbili mfululizo. Atataja tu wenzake wako wapi. Wewe.
Wewe, subiri kwanza, ngoja kwanza.